Nilizaliwa Novemba 3 mwaka 1900 katika kijiji kidogo huko Ujerumani. Mamangu alikuwa anafanya kazi ya kufua nguo, wakati mimi na ndugu zangu tulikuwa tukimsaidia kwa kadri ya uwezo wetu. Na baadaye tukapata umaarufu sana katika kijiji chetu kama vijana wadobi. Baada ya miaka michache, baba aliamua kusitisha huduma aliyokuwa anaifanya mama, afu akatupeleka katika kiwanda kidogo cha viatu. Ilikuwa ni ngumu sana kuona shughuli ya mama imefungwa, lakini isingekuwa hivyo nisingeweza kutengeneza kampuni ambayo kwa sasa inatambulika sana duniani. Kwa muda mrefu nikikumbuka, nilikuwa na upendo wa dhati katika michezo. Michezo ni kitu ambacho nilikuwa napendelea sana. Michezo kama riadha, kuteleza katika barafu na mpira wa miguu. Kiukweli, nilikuwa napenda kila kitu kuhusu michezo, na kilichonisumbua zaidi kila siku ni kuhusu viatu vya michezo. Zingatia kwamba ilikuwa ni mwaka 1918 na kimsingi kwa miaka hiyo kiatu kilikuwa ni kiatu tu. Kwa upande wangu niliona ni makosa sana kwa kutumia kiatu kimoja katika michezo mbalimbali wakati kila mchezo ulikuwa ni tofauti. Nikaamua kufanya mabadiliko katika nyanja ya michezo kwa kutengeneza kiatu maridadi kwa ajili ya michezo ambacho kingeongeza ufanisi katika michezo. Maono yangu yakasimamishwa wakati wa vita ya kwanza ya dunia na nikajikuta nikishiriki katika vita hiyo. Ni kitu ambacho kingeweza kubadilisha maisha yangu yote kiujumla. Nikajiwekea ahadi kuwa sitapoteza muda kwa kitu ambacho sikiamini katika moyo wangu. Baada ya vita nilirudi katika chumba alichokuwa anafanyia udobi mama na nikakibadili kuwa karakana ya viatu. Kwa kutumia baiskeli mimi na rafiki zangu tukaitengeneza mashine ya kutengenezea viatu. Lakini pia katika kipindi hicho kulikuwa na mfadhaiko mkubwa sana wa kiuchumi nchini Ujerumani. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana katika maisha yangu. Kiatu cha kwanza tulichokitengeneza kilitumika katika riadha na baadaye tukaja kutengeneza kiatu ambacho kwa chini ya sori tulikiwekea misumari. Na nilipokuja kuwaonesha watu walinicheka sana, wengine wakasema hakitaweza kufanya kazi. Niliamua kupuuzia maneno yao nikiamini kwamba bidhaa yangu lazima itafanya kazi. Kwa bahati iliyokuwa nzuri, kaka yangu alilipenda wazo langu na kuamua kuungana nami. Lakini pia kaka yangu alikuwa ni mfanyabiashara mzuri sana. Tukaamua kutengeneza kiwanda tulichokiita Dassler Brothers kilichokuwa kinatengeneza viatu vya michezo tu. Mwaka 1936 katika michezo ya Ujerumani, mimi na kakaangu tukaamua kuonesha dunia kwamba viatu vyetu vinahitajika sana katika michezo. Tukasema tutawapa wachezaji wote duniani, tukitaraji kuonekana kwa viatu vyetu katika majukwaa, na ili kuonesha viatu vyetu vinafanya kazi, wachezaji wengi watavivaa na kuvisifia. Viatu vyetu vilifikia soko la kidunia baada ya mwanariadha kutokea Marekani anayeitwa Jesse Owens kushinda medali ya dhahabu kwa kutumia kiatu tulichotengeneza. Nyanja zote za michezo duniani hazikuwahi kuona kiatu kama alichokitumia mwanariadha huyo, na ndipo oda zilipoanza kumiminika. Tukaanza kufungua viwanda na kufanikiwa zaidi. Ndipo vita ya pili ya dunia ilipotokea na kubadilisha kila kitu. Ili kufanikisha biashara yetu iendelee kuwa hai, tulilazimika kujiunga na chama cha wafanyakazi cha kitaifa au kupunguza wafanyakazi wengi kazini. Nilikuwa na huzuni katika kila kitu, lakini kitu pekee kilichokuwa kina maana sana kwangu ni michezo na kuwaleta watu wa rangi zote duniani pamoja. Kwa sababu vita vilikuwa vinasambaratisha watu, basi mimi na kaka yangu tulipelekwa vitani, lakini mimi nilitoka mapema kwa ajili ya kuendeleza biashara. Tulijaribu kuendesha biashara kwa utofauti, lakini kakaangu aligundua sina uwezo wa kuendesha biashara peke yangu. Tukaanza kurumbana mara kwa mara, na tuliporudi kutoka vitani, kila mtu akaamua kufanya mambo yake kimpango wake bila kuongea tena kama ndugu, na tukaje kuwa washindani wakubwa sana na kampuni yake iliyotambulika kama Puma. Marekani walitaka kuisaidia Ujerumani kuweza kuinuka kiuchumi, kwa hiyo wakanisaidia mimi pia kwa baadhi ya malighafi zilizobaki katika vita ya pili ya dunia kwa ajili ya kuendelea na kazi yangu. Nilikuwa na jeshi kubwa la wafanyakazi, malighafi na shauku kubwa ya kupenda kufanya kazi, lakini kitu nilichokuwa nakikosa ni jina la kampuni yangu. Nilitaka kuipa kampuni jina kupitia herufi tatu za kwanza za jina langu na herufi za kwanza za jina langu la mwisho, lakini jina hilo nilikuta limechukuliwa. Ila baadaye nikaamua kuongeza I katikati ya herufi za jina langu na jina langu la pili, na rasmi jina likapatikana Adidas. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilitengeneza kiatu ambacho kilikuwa na mistari mitatu ubavuni, na nikaona ni alama nzuri ya kuonesha shauku ya ubunifu wa bidhaa yetu. Baadaye mistari hiyo ikawa ni logo maarufu sana duniani. Kwa miaka kadhaa baadaye tuliendelea kukuza teknolojia na kujaribu ubunifu mpya. Pia tulifanya kazi na wanamichezo na kuwasikiliza mahitaji yao, na hicho ndio ambacho kilitutofautisha na kampuni zote katika ushindani. Tulisikiliza mahitaji ya watu, kwa pamoja tunafanya mawazo katika uhalisia kwa ajili ya kuboresha michezo.
Mara zote nilifikiria kuhusu michezo na watu wanaoicheza, jinsi gani inavyowaleta watu pamoja. Ni imani yangu kwamba viatu hivi ni zaidi ya zana, lakini kitu cha msingi ni kwamba hutakiwi kukata tamaa. Jina langu ni Adolf Adi Dassler na nilitengeneza kampuni ya mavazi ya michezo Adidas.